Ndugu zangu wa Kristo, hamjambo? Na kwa ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai msalama wa salmini. Langu jina ni Eugene Msungu Barasa ama Blessing Barasa ama Hassan Barasa. Najua mnashangaa ni vipi nikawa na majina mengi sana hivyo, lakini mtakuja kuelewa, japo hiyo sio mada yetu ya leo. Mada yetu ya leo ni kumuhusu maskini Kaka Kazuku. Maskini Kaka Kazuku ni mzaliwa wa bara la Afrika, nchi ya Kenya. Maskini Kaka Kazuku alizaliwa akiwa mtoto wa pili katika familia yao. Maskini Kaka Kazuku siku yake ya kuzaliwa ni siku ya ajabu mno. Inaaminika kwamba wakati wa kuzaliwa kwa Kazuku kulikuwa na kiangazi cha ajabu, lakini siku alipokuwa akizaliwa kulitokezea mvua ambayo ilinyesha, mvua ambayo ilinyesha hadi watu wakashangaa, mvua ya ajabu ambayo haikuwa inyesha tena. Maskini kaka siku yake ya kuzaliwa tena tunaambiwa kwamba wageni walikuja katika familia hiyo ambao hawakuwahi onekana tena. Zawadi zililetwa kemkemu, hatuwezi jua lengo na maana. Ila leo nataka tuzamie sana katika maisha yake maskini Kaka Kazuku. Maskini Kaka Kazuku alizaliwa katika familia hohehahe, yaani familia ya kimaskini. Inaaminika kwamba mamake Kaka Kazuku aliweza sana kuwalimia mabanyenye mashamba ili angalau wakaweze kupata cha kutia tumboni. Inaaminika baba yake alikuwa mlevi chakari, lakini kando na kuwa mlevi chakari alijitahidi sana kuhakikisha kwamba familia yake inapata kila la msingi. Maskini Kaka Kazuku alikuwa na ndugu zake wote wakiwa wa kike: maskini Jael, maskini Talisha, maskini Razia na maskini Patricia, wote wakiwa dada zake. Katika jamii ya kaka wetu Kazuku inaaminika kwamba mwanaume ndiye kusema. Sasa hivyo maskini wetu Kaka Kazuku iliaminika yeye ndio kusema katika familia yao pasipokuwa baba yao. Maskini Kaka Kazuku alienda shuleni akiwa na miaka 4, kinyume na watoto wa enzi hizo waliozoea kwenda shule wakiwa wamezidi miaka 4. Wengi walizoea kwenda shule wakiwa na miaka 5, 6, 7. Lakini maskini wetu kaka alipohitimu miaka 4 alipelekwa shule iliyokuwa karibu nao, shule ambayo kwa kweli wao waliweza kuyakimu majukumu. Inaaminika kwamba maskini kaka alipopelekwa katika shule hiyo alionekana kuwa mwanafunzi hodari katika masuala mbalimbali, katika masuala ya kielimu na katika masuala ya kispoti. Maskini kaka wetu Kazuku alikuwa na talanta ya kucheza mpira wa voliboli na pia alikuwa na talanta ya kuigiza na akawa pia na talanta ya kuchora. Maskini kaka alikuwa na talanta ambayo hakukuwahi kuwa na mwanafunzi kama huyo shuleni humo, talanta ya uwakili. Yaani alikuwa na akili sana kuliko wengine. Aliwapiku wenzake sana katika masuala ya masomo. Inaaminika kwamba alipofika katika darasa la 4, maskini kaka alikuwa na ugonjwa ambao uliweza kumwangamiza hali yake, lakini asiweze kuelewa sababu. Maskini kaka aliweza kuambiwa aende nyumbani ili akaweze kutibiwa. Alipofika nyumbani hela za kumtibu zikawa hazipo. Maskini kaka wetu Kazuku aliweza kukaa nyumbani kwa kipindi cha mwaka mmoja. Aliporejea shuleni alipewa mtihani ambao ungemwezesha kufuzu kwenda katika darasa la 5. La ajabu ni kwamba japokuwa aliweza kuwa amekaa nyumbani kwa mwaka mmoja, lakini alihitimu kwa kupita mtihani huo vibaya mno.
Maskini kaka alipohitimu mtihani wake wa darasa la 8 alijiunga na shule ya upili iliyokuwa karibu nao tena, shule ambao ilikuwa shule ya wavulana na wasichana. Maskini kaka kuingia katika shule yao ilionekana tena akiwa na akiendeleza uhodari wake. Maskini kaka aliweza kuwapiku wenzake katika masuala ya elimu, masuala ya mashairi, masuala ya muziki, uchoraji na hata katika mchezo wa voliboli. Haya yote yalimfanya maskini kaka akaweza kupendwa na walimu sihaba, lakini kukawa na mwanadada mmoja pia ambaye aliweza kumpenda zaidi hata kuliko walimu, naye ni Zuhura. Inaaminika kwamba Zuhura alitoka katika familia inayojiweza, familia ambayo sisi huwaita mabwenyenye, yani walalaheri. Hatujui kilichomfanya kumpenda maskini kaka wetu Kazuku, lakini najua ni kwa sababu ya uhodari wake na utanashati wake. Zuhura aliweza kumletea kaka wetu zawadi kemkemu na kumsaidia katika mawazo sihaba, maana inaaminika pia Zuhura hakuwa mtu hivi hivi, pia yeye aliwe kando na uhodari wake katika masuala ya kupenda, pia alikuwa na uhodari katika masuala ya kielimu. Hali si hali nyumbani kwa kina kaka. Wakati anatumwa kwenda kuleta karo, wenzake wanarudishwa shule kwa kuwa wao ni wanadada, lakini yeye kuwa ni mwanaume, baba yake anakosa kumpeleka shule. Anamshauri kwamba kwa sababu ni mwanaume ajitoze uwanjani na akaweze kutoa jasho ili akaweze kujilipia karo shuleni. Hilo nalo halimkoseshi tumaini. Kaka anaamini kwamba ataweza siku moja kuhitimu na kufikia hatima ya maisha yake. Lakini maji yanazidi unga, wakati shuleni hakukaliki, nyumbani hakukaliki. Siku moja akaja Zuhura katika uneni wake na kaka akawa katika majaribio. Maskini wetu kaka Kazuku akawa ameingizwa box wasemao vijana, maana alikuwa kapendwa, naye ni binadamu wa kawaida, hakuzi kupenda pia. Alipenda na akapendwa na akapenda pia. Maskini kaka wetu, hivyo ndivyo aliweza kutoka katika njia ya masomo. Hatujui kilichomfanya, lakini tuseme ni shetani. Na hata akawa shetani, basi huyo shetani wa ajabu, maana alimkuta akiwa katika kidato cha tatu, wakati ambao alikuwa amesalia tu na mwaka mmoja awe anahitimu kidato cha nne, nao anamalizana na ajiunge na chuo kikuu jinsi alivyokuwa anatamania. Msikilizaji wangu, kabla sijaendelea, ningependa utembelea YouTube, tembelea Facebook, tembelea Instagram @Blessing795 na utaweza kusikia hadithi kemkemu kumuhusu maskini kaka. Hapa ninakupa tu hadithi roughly, yani ninakupa tu, lakini hadithi yote mzuri kumhusu maskini kaka wetu Kazuku iko kule YouTube, utapenda. Na ukifika kule, subscribe, follow me, like and share. Usisahau. Maskini wetu kaka, maisha yanamfanya anajiingiza katika ulimwengu wa mapenzi. Maskini wetu hajui aanzie wapi. Siku moja akiwa katika sebuleni nyumbani kwao anatazama runinga. Hatujulikani kilichotokea, lakini alijipata analala. Kwa umbali akasikia kitoto kinalia, asiweze kuelewa. Inaaminika kwamba alisikia, lakini hiyo ilikuwa ndoto. Alishtukania anapika nduru asiweze kujua mbona anapika nduru. Mwenzangu, bila kusita, ili kuweza kuelewa kilichotokea, ni follow, utaweza kuelewa mengi. Langu jina lilivyokuambia kule ni Blessing 795. Asante sana, stay tuned na tushauriane tufike mbali Ili tuige mfano wa kaka kwa njia moja au nyingine, na nyingine tusiige, maana kuna mengi sana mazuri kumuhusu kaka. Mradi unifollow, mradi usubscribe, na mradi ulike na ucomment na ushare. Actually you will learn more. Thank you very much. I'm Blessing 795.